Huyu mzee sijui tungekuwa wapi. Mnasikia? Ukienda nyumbani ukumbuke kitu hii moja. Ni mraigua? Ni mraigua? Kama si Mungu kutupatia the second deputy president, tongirarira ke? Tongirarira ke? Sitasema mambo mingi kwa sababu unajua mheshimiwa ameshindwa, kwa hivyo siwezi kuwa hapa ati nikiongea dakika mingi, si ni ukweli? Lakini kama vile mwimbaji alisema, tunaamini Mungu wa nafasi ya pili. Kwa wale wanashindwa huu ni masemo gani, mimi naitwa Mercy Wanjiku Gakuya, ambaye picha kubwa, tusiangalie hii picha dogo. Ile picha kubwa itatuhakikisha tumefika mahali tunafaa. Kwa hivyo karibuni Kasarani, umekaribishwa na mama na Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Asante. Wacha tusikie sauti ya ndugu yangu Nyamu. 1 minute. 1 minute.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Wakili Boniface Nyamu. Sina mengi nataka kuambia the People's Deputy President. Sababu wakati nilienda kwa ballot, mimi ni wewe nilichagua na wewe ndio natambua kama my deputy president. Kuna wimbo inasema na ndangĩka na ndangĩrumĩka. Huyu ni baba witũ, tunakungojea, tuko nyuma yako. Chama uzindue mwezi ujao, uone hiyo chama ingine itabaki shell ya chama. Ni kweli ama si kweli? Ya mwisho ndio nikae chini, Mheshimiwa Deputy President wangu. Najua hawa vijana ambao walikuwa wamekuja kurusha mawe walikuwa wametumwa na mtu ambaye sitaki kumtaja. Lakini huyu mtu anatumia gavana wa Nairobi anaitwa Sakaja. Na tunakuambia Sakaja, power is transient and your days are numbered. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa sababu sasa sitapea aspirant mwingine nafasi asimame hapa. Ningeomba tu kama kuna aspirant ya mbunge, naona Maina wa Kamau, tafadhali simama, wave to the simama tu, wave, just wave. Asante. Any other aspirant tafadhali inua mkono, wevia wana PCEA wa Kasarani, asantini sana. Kwa sababu ya muda, tafadhali hatutaweza kuwapa nafasi nyote. Lakini ningetaka kwenda mbio mbio, niwape wabunge tu dakika moja moja, nikianza na mbunge wa Roysambu.
Your Excellency, the Deputy President of the Masses, Reverend wa hapa PCEA Mwiki, washirika wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Majina yangu naitwa Kamanda Mwafrika kutoka Roysambu hapa. Mimi ni jirani yenyu hapa Roysambu. Reverend, shukurani, nimekuja kuona mahali ulikuja. Ulikuwa kwetu Gateway huko, na mimi nimeona mahali uletwa. Na Mungu anakupenda. Alikuleta kwa kanisa ambaye haijamalizika. Akajua ukikuja hapa utaifanya vile ulifanya Gateway. Tupigie Reverend makofi. Na ndio sababu tuko hapa kushirikiana na nyinyi. Mimi nimeshangaa sana ile mambo nimeona hapa leo. Na niseme hivi, nimeshangaa kuona hiyo kitendo, nikajiuliza kama nchi hapo ndio tumefika. Yaani watu wametafuta kazi ya kufanya wakakosa, wakapata ya kukuja kufuruga ibada hapa. Na makeria mono PCEA. Tunawaambia washindwe, na sio kushindwa peke yake, ni washindwe kabisa mpaka wasikie uchungu.
Wanafikiria sisi ni watu wa kutishwa ati hatutakuja hata kanisa Jumapili ijayo. Tutaenda hata ingine na ingine. Ni sawa sawa. Kwa hivyo sisi hatutatishwa, tutaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu na tutaendelea kuingia makanisani kila Jumapili. Mimi nasema Mungu awabariki. Tuko pamoja kushirikiana na nyinyi na tuko tayari mpaka kupambana mpaka siku ile nuru na giza zitatengana. Mungu awabariki.
Thank you very much. Wacha niende moja kwa moja nimwalike mbunge wa Starehe Amos Mwago.
Thank you so much, Gakuya. The Reverend, Kenya's next president, Riggy G, wabunge wenzangu na watu wa Mwiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa mimi nashukuru kwanza kwa kualikwa kukuja kushiriki kujenga kanisa. If there is something that we should leave as a legacy, ni kujenga nyumba ya Bwana. Na sidhani kuna mtu anafaa kuzuia nyumba ya Bwana ijengwe. Mimi leo sina maneno mingi, nashukuru Riggy G sana kwa kusimama na sisi kama vijana. Wakati vijana walikuwa wanaua kwa hii nchi, you are the one who stood up na ukasema hiyo mauaji ikome. And for that, I'm forever grateful to you. Today, ulianza vita ya pombe na leo tumeona kwa nini walikataa pombe imalizwe kwa hii area yetu ya Mount Kenya. Leo umeona venye vijana tulikosa kazi Nairobi so that we can be misused, wakuje kudisrupt event kama hii ya kanisa bila hata kuogopa ati wewe unapeleka mtoto wa wenyewe akapate laana kwa kanisa, akavuruge akina mama zake hapa na wazazi wake. Hiyo ni kitu yenye nasema governor, hatutakubali hii Nairobi. Hii Nairobi tutakataa. Na sisi kama vijana tunajua adui yetu and we have a date with him. Mimi naomba vijana wa hii kanisa tuchukue kura kwa wingi, ile date yetu ikifika mnajua ile kitu tutafanya, si ni kweli? Na nyinyi wazazi wetu tunaomba you keep records. Mliona wakiattack watu kwa mazishi, hiyo mweke kando. Mliona wakati wa abductions vijana wakiuawa, hiyo mrekodi na msiisahau. Mmeona leo amekuja kuattack nyumba ya Bwana, hiyo pia mweke record na msisahau, si ni kweli? Msikuwe watu wa kudanganywa na kununuliwa na pesa yetu ya taxpayers money. Ati watu wanakuja wanamobiliziwa, wanapewa pesa ili wauze kesho yetu. Hiyo hatutakubali. Mimi nasema Bwana awabariki sana na nawashukuru pia kwa sababu leo hamjatishwa, si ndio? So alikuwa amekuja kutisha mtoke. Nawashukuru kwa sababu pia leo hamjatishwa na tutaendelea hivyo hadi dakika ya mwisho. Hakuna mahali pengine tutakubali wa disrupt mambo ya Bwana na mambo ya Riggy G. Ako na right ya kwenda kila mahali Kenya. Na sisi tukinyamaza kama vijana, si ati hatuwezi mobiliziana, but tunapatiana heshima kwa sababu kiongozi wetu alituambia yeye na umwagaji wa damu yeye hataki. Na hiyo ndio uongozi yenye tunataka hii Kenya. Lakini wasifikirie sisi ni waoga. Matigecirie ati ona ithuĩ no ithuĩ tũramahe. Na ni kwa sababu sisi hatutaki vijana wetu wauane. Sawa? But hehe ndĩgate nguo na tutapeana heshima.